Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Septemba 28 mwaka 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Hafez Ghanem Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Katika mazungumzo hayo, Rais Samia amemweleza Dr. Ghanem vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ambayo ni kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu na afya pamoja na ujenzi wa miradi ya kimkakati. Aidha, Rais Samia amemweleza Dr. Ghanem kuwa kwa sasa serikali inapitia sera zake za kodi kwa majadiliano na wadau ili kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji katika kuimarisha sekta binafsi ili iweze kushindana na kuchangia ajira nchini. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Ghanem amemshukuru Rais Samia kwa kuendelea kushirikiana na Benki ya Dunia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini Tanzania. Aidha, Dr. Ghanem ameeleza dhamira ya Benki ya Dunia ya kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuwajengea uwezo wanawake kiuchumi kuanzia wanapozaliwa, kimasomo na katika afya. Ni taarifa hiyo iliyotolewa hii leo Septemba 28 mwaka huu na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Program in Tanzania. I wanted to express our strong support for Tanzania and for Madam President and the government in what they're trying to do in the area of economic development. So we talked about job creation, what is needed to do, what we need to do to create more jobs, to create more opportunities for young people, to get more investments, to build better and more infrastructure. We discussed education and how to improve schools. And we also discussed the issues of women empowerment and how to help Tanzanian girls and women to have better education and better access to economic opportunities. And finally, we talked about the COVID pandemic and the importance of vaccination and how the bank can support the vaccination campaign in Tanzania.
Mheshimiwa Rais amekutana na makamu wa rais wa Benki ya Dunia. Kwenye mazungumzo yao wameongea mambo makubwa ambayo yanahusu maendeleo ya wananchi wetu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais ameweka mbele ajenda za maendeleo ya huduma za jamii pamoja na miradi ya kimkakati. Kwa leo wameongelea moja ya jambo kubwa ambalo wameongelea ni namna gani ya kutengeneza sera ambazo zitasaidia kukuza sekta binafsi na kuongeza ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo jukumu hilo tumekabidhiwa, tutafanya mazungumzo na ofisi ya Benki ya Dunia ya hapa kwa ngazi ya wataalamu ili tuweze kutengeneza policy reform ambayo itaweza kupata sifa ya kuweza kusaidia kukua kwa sekta binafsi na kukuza ajira, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliona hilo tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Lakini la pili, wameongelea kuhusu mkakati wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, na kwamba tutakapokuwa tumewawezesha wanawake kiuchumi kuanzia ngazi za chini, kuanzia kwenye masomo, ije kwenye upande wa afya, na kuweza kwenda mpaka kwa watoto wanapozaliwa. Kwa maana hiyo ni moja ya eneo ambalo tutaliwekea uzito kwa maelekezo ambayo yametokana na makubaliano ambayo wameongea hapa. Tutakaa ngazi ya wataalamu kuweza kuangalia namna ambavyo tutashughulika na matatizo ya ndoa za mapema, athari za kiafya zinazotokana na hizo, pamoja na masuala yanayohusu kukosa masomo kwa baadhi ya vijana wetu. Lakini mambo mengine ambayo Yaongelea na yamepewa uzito ni miradi hii ambayo tayari ilishakubalika ili iweze kwenda kwenye hatua za utekelezaji wake, na mambo, pamoja na mambo mengine yanayohusiana na masuala ya kimazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.